Alexander TV for professional update.
Sorry, guy, I wanna ask the question. I know you sing the profane music.
Ya, nataka nikuulize swali naona uko naimba miziki mizuri, ni hivyo?
Is that
Wa kidunia.
the profane music
Naona uko naimba miziki ya kidunia, ni kweli? Ah,
Aha, sio muziki wa kidunia.
is which kind of music?
ni miziki aina gani sasa?
Ni muziki tu ambao nasikia kila siku kwa kidunia. Kikristo iko humu humu na kidunia zaidi. Yaani vyote vipo. Sio nisema kidunia, viko pande zote yani.
Okay, you can also sing the gospel music.
Na mimi si gospel. Kwa uimbaji wangu nachanganya sana gospel ndani, maana kote nipo.
Interpret your soul slow.
Nagusia kwa Mungu hadi huko kwa shetani kote nipo, yani kote nagusaga.
Okay, but I want to advise you to begin now to sing the gospel music.
Ya, nataka nikushaurie kwanza imba miziki ya Mungu.
Hata hivi ninavyoimba ni vya Mungu pia bro. Mimi sijawahi kuimbaga wimbo nikamtukana, hapana.
Oh,
Yaani najua kuimba kiko pande zote.
oh, okay. Oh, you think if you sing the gospel music, you cannot get the paper, what you call.
Ya, unafikiri ukiimba miziki ya Mungu hauwezi ukapata hela?
Watu pia wanapata hela. Kuna watu wanaimba gospel wanapata hela. Na kuna watu wanaimba muziki kama ya kwangu na wanapata hela zaidi. Kwa hiyo hela sio dimbe tu muziki ya gospel au ya kibongo flavor kama hivi, hapana.
Just take.
Yaani hela zinapatikana kwa muziki wowote ule. Na mimi muziki na uimba uchagui bongo flavor au gospel. Yaani ninavyoimba mimi ipo kote. Sio tena si mshtumu sana Mungu, si mshtumu shetani, yaani nipo katikati, nipo pande zote tuseme.
Bamrisho.
Okay, but I wanna do the collab with I'm looking for someone who sing the profane music and someone who sing the gospel music to do the collab. It can happen.
Kuimba collab na mtu wa gospel.
Yeah.
Ya uwezekano upo, akija mimi naimba naye, mimi nikiamua kuimba naye naimba. Maana kuja siwezi kufanya ubaguzi wote, maana ni mwimbaji kama mimi naona.
That is, bro. Yeah, but according to my side, I got a question for you.
Swahili.
Ana swali kwako.
Na anataka aulize pia
Yeah.
Yeah, according to that you see,
kwa kufuatana na unavyoimba
according to that you see about the singers of Bembe.
kwa wale ambao wale wanamuziki wa Kibembe,
Yeah, in top 10, are you among of them or in the world?
kwa
I mean in the world.
wale bora 10 huko baadhi ya wale wanamuziki
10 bora.
Yeah, mimi niko wa kwanza tuseme pale, ninapojihesabiaga. Naweza kuwa wa kwanza, wengine wakafuata nyuma yangu.
ya ile first.
Hi, are you the first, bro? Yeah, I appreciate you so much.
Yes.
What do you think about to sing in English?
Unafikiria nini sasa kutoa hata wimbo wako kwa Kiingereza?
Ya, mimi sijui Kiingereza me. Ila nakisikiaga kwa mbali sana. Ila nikisoma Kiingereza kikielewa nitaimbaga tu.
He doesn't know English, but if I don't speak English, I can sing now.
Kila kitu ni taratibu.
Yeah, you know that why your music is not published in the world because you think in the fucking language.
Unajua sababu gani muziki wako upande juu sana katika dunia? Kwa sababu unaimba kwa kilugha.
Hilo nalijua na nalitambua.
If you could begin to sing in English, yeah, you could be known. You could be even than Diamond Platnumz.
But even there, you should justify your language.
Ya unaweza
If you say that you are singing in a fucking language, it's too hard to understand. You see, fucking language is your mother tongue or what? Mother tongue.
Fucking language is
So that's your fucking
ya lugha yako ambayo unaimba sio lugha
yeah. Is that why we wanna advise that boy like our superstar of Babembe, like our superstar of the Bembe, yeah, to begin to change in another
yeah.
ya nilikuwa napiga zaidi sana kwa lugha ambayo mnaimba, mngebadilisha kidogo lugha, muimbe hata kwa lugha ya Kiingereza kwa
quality because
Ya, unajua nini?
ajili ya kujulikana kidunia.
Mimi nitapendaga kitu siku Diamond akiimba Kibembe nitafurahiaga sana kwa sababu ni kama atataka julikana kama mimi.
That's the point.
no, follow.
Kwa hiyo hivi mimi ninavyoimba Kibembe najulisha lugha yangu zaidi. Kwa hiyo ipo siku nitaimba Kiingereza kwa kujulisha wengine.
Yeah, if I like the baby language, I make known this language.
Okay, just wait.
I have one question to you, you both.
Nina swali moja kuuliza ya kuuliza sote
You both. Yeah. If someone is singing in his mother tongue,
Okay, okay.
is there anything bad?
ikiwa mtu
No, it's bad. It's not bad.
Yeah.
As that boy follow and say,
Or you should advise him to try to understand other languages, just like English or French.
Okay, got you.
But trying to push their language there is no anything bad over there.
Yeah. But I have the question, mister. I wanna know your name.
Yeah.
Yes.
Ongea Kiswahili.
Interpret my. I wanna know his name.
Yeah, nataka nijue jina yako.
Yeah, mimi my name au jina langu naitwa Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko Big Daddy, siku hizi naitwa Follow.
Yeah.
Ah, my man, yeah, I don't name.
Just speak your perfect
I want to know your proper name.
Oh,
name, bro.
Yes.
is you follow?
Yeah, Follow Bugatti.
The first time to listen to you.
It's the one call. But you often listen him, his name around
Yes, I listen on the non follow follow follow
the name Follow.
Yeah, nasikia tu jina Follow, Follow, Follow.
and I saw his job.
Yeah, na naona kazi zake.
Yeah, he did. Yes, I did well.
Yeah, anafanya vizuri.
Yes, I appreciate your job.
Yeah, na nashukuru kwa hilo.
And I want to advise you to do the collab with the
Na nataka nikushauri.
Before advice, let me ask him the question.
Yeah, mbele ya kumshauri acha kwa nimuulize swali.
I want to know your proper name. Your proper name now.
Nataka nijue jina ambayo baba yako ile kukuzaa tu akakupanga huyu mtoto wangu nitamuita fulani.
I want to know. Yeah. Your proper is not the name of follow. Yeah.
Kapulu Matete.
Kapulu Matete is your proper name?
Kapulu Mate. Yo bro, just be serious.
Eh?
Be serious. I want to know.
Ndio jina yako kweli?
Yeah.
Kapulu Matete.
Ya, ndio jina yake, jina yangu ni Kapulu Mate.
If you lie about that name,
Kama ukidanganya kuhusu hilo jina, yeah.
Ah, unajua nini? Mimi kuzaliwa kabisa kwa bwana wewe naitwa Kapulu Matete. Unaona? Kuja kwenye usanii nikajiita Follow Bugatti.
oh, okay, that is it.
Kwani nikajiongeza Follow Bugatti, Kapulu Matete, Kiboko, Big Daddy, Bubu, Unaona Mbochi, yote ni majina yangu.
Okay, Mr. Kapulu Matete, I got a question for you, man.
Yeah. Yes.
Pia nina swali.
What do you plan about to collaborate with Alikiba or Diamond Platnumz?
Unafikiria nini kwa ajili ya kufanya collab na hawa wanamuziki wakubwa?
Aha. Nakubali mimi sasa hivi na kazi na Mabantu.
That's the good question.
Ya huu mwezi wa pili mwisho mwisho hapa mimi naingia da kuingiza video na Mabantu. Mimi na kazi na Beka, na kazi na Shiroli, na Whozu nikienda naweza kufanya naye kazi Mungu akisaidia. Kwa kufika kwa Diamond taratibu Mungu akisaidia.
Yes,
Okay.
I have this plan to do the job with them. But I think
Okay.
You also.
this February,
You also.
No, in a bread.
no, I pray.
Oh, I think maybe you will sing with him.
Yeah. So,
It's not a singer.
I say
I think the gospel.
Mr.
I sing the
Follow, Mr.
no,
Follow.
gospel.
yeah.
There is no problem if you can join him.
Lakini ni sawa.
Yes.
Okay, bro.
Now I
Just
Wewe msanii
ask him,
Yeah.
tumtengeneza
how now you plan to make the collab with the gospel singers?
okay, bro.
That's why I would like you just like the
You ask a question to that guy, the manager of this girl.
one who sings gospel. You should collaborate with him, trying to contact his management so that you can plan everything.
Just make the
Yeah, follow.
No.
I'm known by the name of Satma.
Yeah, in a bread.
Okay, I live at 02.
Yeah, najulikana kwa jina la San na live Ode, naishi Eden.
This one is my young brother.
Ya, huyu ni mdogo wangu.
Yes, then I'm among the singer who sing the gospel.
Ya, na mimi ni miongoni mwa waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Mungu, makwaya.
Right here.
Then I would like that why I asked the question.
Sorry, nataka nikuulize kwanza kidogo.
Mm-hmm.
Yeah, I got a question.
Wewe ya ulisema wewe ni mwimbaji wa gospel.
But you have said you are a singer, you are a gospel singer.
Sasa hivi hapa kwetu mazingira hapa kwetu humu una nyimbo ngapi za gospel?
Now I have five,
Yani na nyimbo saba.
Saba.
Ya tano tano.
Zote tano, yani zote hapa zinajulikana au tu haujaposti?
five, five. Yeah, it's not known.
Hazijulikani.
Hazija ila ashakuisha posti.
No, nine,
Bado haijajipost.
Bado.
yes.
Sasa posti kwanza ili tukudake kwanza vizuri.
Do you have a channel even?
Tukuone sio kila ningeomba sana uposti. Kuna maana niona tu napiga story sijakuelewa na sija kuona hizo mada umesema na gospel, lakini mimi ni mtu wa kwanza nafuatilia sana watu wa gospel.
Okay.
Wow.
Try to post in order to be known.
Okay, I will do that. Then I will share the link to you. Then to see my job also.
Okay, thank you, Mr.
But
Bugatti.
Okay, tunashukuru Bugatti.
before going, I would like to ask something.
Okay.
At the time you came, you didn't present yourself. Who are you?
Yes, you wanna know?
We are in that process.
Yeah, because I can see just like it's an association.
Okay, we are among the sons of Mecca Ministry.
Oh, so mm-hmm,
Yes. Then we are around this area. We do the practice.
mm-hmm.
Oh yeah.
Ya, tuko miongoni ya wanafunzi wa Meka na tuko hapa kwa kufanya mapratike.
That's good. That's good. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, I would like to join you there to make a ministry one day, one time.
You're welcome. Even follow.
Yeah.
It could be better to join us to know this language because this language is the first language of the world.
Ya, Follow, ingekuwa vizuri ujiunge na sisi pale Meka ujue hii lugha kwa sababu hii lugha ndio lugha ya kwanza duniani.
Sawa, nitafikaga siku moja tu. Mungu atatusaidia.
No, no, one day. Come to learn the language.
Sio siku moja, njoo anza hata sasa. Angalia mwalimu hapa.
Yeah, is mimi kesho nitakaribia pale.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mjana kesho kunikaribisha.
You're welcome Monday. Then take the contact of our teacher. It's called Gracia.
Teacher, jina la teacher wenu anaitwa nani?
Yes. Gracia.
Yeah, Grace is very known in this area, man.
Very known in this area.
Yeah, it's
The problem of that one,
Gracia.
neighbor. It is neighbor.
Sadma,
No, jina umetaja
Yes.
the problem of that one
jijini mkoa.
Yeah.
is working too much. So
Even that boy, no, you know,
Yeah, is hatari.
do you even?
even that boy, no, he knows Teacher
Yeah.
Yeah, yeah,
Grace, but we wanna do some serious moment.
Yeah, don't get the time to learn the language.
yeah, yeah,
Even at night, you can do.
Anaitwa Girl.
yeah.
Ah,
Bro, just learn this language because this language can make you
yeah.
Follow.
to be known.
Try to speak. Try to speak in English.
Okay, thank you, thank you.
Okay, follow.
Okay.
Thank you so much for this time to be together with you. Another day, bro. I just appreciate.
Die.
Alexander TV for professional update.